Uwe makini, wewe ni mali ya Mungu aliyekuokoa, na ni Mungu mwenye wivu,
You are God's possession. He saved you. And he's a jealousy God.
anataka ufanye anayoyataka, sio ufanye unayoyataka.
He wants you to do what he wants you to do. Do not do according to your will.
By the way, wokovu maana yake nini?
Kwa maana nyingine, what is salvation?
Wokovu maana yake nini?
What is the meaning of salvation?
Ni kuishi atakavyo Mungu.
It is living according to the will of God.
Kwa sababu Adamu alivyokula mti wa ujuzi na wa mema na mabaya, tafsiri yake sawasawa ni kuishi unavyotaka.
Because Adam, when he ate the fruit and knew the truth, and the translation of what he did, it is living according to your will.
Adamu akachagua kuishi atakavyo yeye.
He chose to live the way he wanted.
Lakini kuokoka ni kurudi kuishi kama alivyokuwa anaishi Adamu kabla ya anguko.
But being born again, it is living before Adam fell.
Adamu hakujua kipi ni kizuri na kipi ni kibaya isipokuwa kwa maelekezo ya Mungu.
He did not know what was good and what was bad. By directives of God.
Huo ndio wokovu.
That is salvation.
Lakini alikuwa na akili sharp,
But he had a sharp mind.
lakini aliiweka chini ya mamlaka ya Mungu.
It was under the authority of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu ni Adamu.
If somebody was directed by God, it was Adam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama moyoni mwako
If in your heart,
si Mungu kasema, ila kuna mazingira umejikuta kuna kitu katika uwepo wake, labda ulikuwa kwenye maombi, labda ulikuwa kwenye kusifu na kuabudu, labda ulikuwa kwenye kusoma neno, labda ulikuwa kwenye ibada kama hivi, kuna kitu kasema kama hivi na hivi, basi mimi nitafanya hivi na hivi.
it is not God has spoken, there are circumstances that you find that there is something in his presence. Maybe you were in prayer. Maybe you were in praise and worship. Maybe you were in reading his word. Maybe you're in the service like right now. There is something he spoke, like maybe A and B, that I will do this and this.
Hiyo ni nadhiri mbele za Mungu.
That is a vow before the Lord.
Kwa sababu elewa, uhusiano wetu na Mungu ni uhusiano kati ya mtu na mpenzi wake.
Our relationship with God, it's like a person and their own beloved.
Huwa mwanamume kuna mambo anamwambia mwanamke, na huwa kuna mambo mwanamke anamwambia mwanamume.
A man tells something to a woman, and there are things the woman tells a man.
Ndio hayo.
Those are the things.
Nadhiri ni mambo ambayo wewe umemwambia Mungu.
A vow are things that you tell God.
Mapenzi ya Mungu ni yale ambayo Mungu amesema kwako.
The will of God is what he speaks to your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haya mambo unapoyafanya sawa sawa, unavuta upendeleo wa Mungu, na moja kwa moja unaishi chini ya mbingu zilizo wazi.
The way when you put these things together, you are attracting the favor of God. And by that doing, you'll be living in the open heavens.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa haraka twende kwenye hoja ya nne,
Quickly, let's go to the fourth point.
nayo inahusiana na dhabihu.
It is together with the sacrifice.
Kwa mujibu wa Zaburi ya 50
According to Psalms 50 and verses 3, and the Bible says,
na mstari wa 3, Biblia inasema ni muhimu wacha Mungu kukusanyika.
the saints of God to come together,
Halafu akisha kusanyika, kumbe huwa lengo mojawapo ni hao watu wafanye upya agano lao na Mungu.
and when they come together, the purpose is that these people to renew their covenant with God.
Na wanalifanya upya agano lao na Mungu kupitia dhabihu.
And they make the covenant new with God. It is through sacrifice.
Kupitia dhabihu.
It is through sacrifice.
Dhabihu ziko za aina nyingi.
There are many kinds of sacrifice.
Dhabihu namba 1 ni dhabihu ya midomo.
The first sacrifice, it is the sacrifice of your mouth.
Pale unaposifu na kuabudu.
When you praise and worship.
Napenda wana wa Mungu kanisa hili tuelewe kwamba kusifu na kuabudu si jambo tunalofanya kusubiri mhubiri.
I want this church to understand the power of praise and worship. It's not something we do to wait for the preacher.
Wakati mwingine hatutakuwa na mhubiri, hata kama yupo.
Sometimes you cannot even have a preacher, even if he is there.
Itakuwa siku nyingine Mungu ametaka tu tusifu na kuabudu.
Sometimes God wants you to praise and worship him.
Kwa hiyo wewe unayesifu na kuabudu kwa malengo ya kungoja mhubiri,
If you are praised to wait for the preacher, you won't receive a thing.
hautakuwa umepokea kitu. Kusifu na kuabudu sio kutumbuizwa.
Praise and worship, it's not to be entertained.
Wewe unakaa unangoja wengine waimbe.
You just sit, you wait Others to sing.
Ni wewe unashiriki.
It is you being part.
Wewe wale waimbaji, watu wa mziki, wanakuongoza kwenye uwepo wa Mungu ili umwabudu Mungu.
For the singers, people of music, they direct the presence of God so as you can worship God.
Na lengo la kusifu ni nini?
The purpose of praising is, the purpose of praising, it is to leave from being the first, so as you can go to the next land, and you go to the second part,
Lengo la kusifu ni kutoka kwenye ua wa kwanza ili uende kwenye ua wa pili, halafu uende kwenye ua wa tatu. To the third court in the temple of God where God dwells.
to the third court, katika hekalu la Mungu, ambako Mungu ndiko akaapo.
Tunatoka ua wa kwanza
We leave from the first court,
tunakwenda ua wa pili, halafu tunakwenda ua wa tatu.
we go to the second court. We enter the third court.
Mlango wa kuingilia ua wa tatu unaitwa uzima, na Yesu ni milango yote mitatu.
The door to enter the third court, it is called life. And Jesus, he is the three doors.
Mlango wa kwanza kweli, ili uingie, anaitwa kweli.
The first door is truth. So as you can enter, he is called truth.
Huo ndio wokovu uliokuokoa.
That is salvation. That saved you.
Hiyo ni kweli,
That is the truth.
ni njia, ni kweli.
It is the way. It is the truth.
Lakini kuna mlango unaoitwa uzima.
There is a second door called life.
Hapo ni mahali unapokutana na Mungu.
It's where you meet God.
Mhubiri hakufikishi hapo,
A preacher never take you to that place.
mwimbaji hakufikishi hapo, mziki haukufikishi hapo.
A singer will not take you to that place. Music can take you to that place.
Ni wajibu wako mwenyewe.
It's your personal responsibility.
Ni sawasawa na mshenga,
It's like just a second person.
anashughulika,
A best man is just busy.
ametumwa ili mambo yafanyike.
He is only sent so as things can be done.
Kwa hiyo wazazi wanahusishwa, mshenga anafanya, harusi inaandaliwa, mshenga anahusika, bibi harusi ameshaolewa, sehemu kubwa tu mshenga amehusika.
The parents are involved, and the best man does, and the wedding is prepared, and the best man is involved. The bride is married. A big part, the best man was involved.
Wameshafika nyumbani kwao, sebuleni, mshenga anaweza akawa na mambo ya kufanya, mambo mengi yanaweza kafanyika.
They have now entered in the house, in the sitting room. The best man can have things to do there. Many things can happen there.
Anaweza kaleta chakula, anaweza kaleta juisi, anaweza kaleta soda, lakini mshenga hataenda chumbani.
They can bring food. They can bring the juice. They can bring the soda. But the best man will not enter the bedroom.
Kule chumbani ni mambo ya mume na mke.
In the bedroom, it is a husband and a wife.
Kwa hiyo mhubiri hata akiwa mzuri namna gani, hakupeleki kwenye ushirika na Mungu yeye mwenyewe.
Even if a preacher is very good, he can't take you to the communion with God by himself.
Wale wote wanaishia nje kwenye mlango unaitwa uzima.
All of them, they end up in the second place, in the life door.
Waimbishaji na waimbaji wanaishia nje kwenye ule mlango wa uzima.
The singers and musicians, they only end up in the second place, in the life door.
Utakuta nguzo tano.
You'll find five pillars
That is a representation ya huduma zote tano na wasaidizi wake wote ziko nje, lakini ndani ya ua wa ndani ambako unapita kwenye mlango wa uzima, yuko Mungu kwa namna ya agano kwenye sanduku.
at the fivefold ministries and all their assistants. They are just out there. But in the third court, whereby you enter in the door of life, there is God. In a way of the covenant, in the ark,
Hapo ndipo Mungu alikuwa anakwenda mtu
that is where God was. When a person would go forward, himself.
yeye mwenyewe. Na wewe na mimi tutaingia kwenye uwepo wa Mungu na kuoana na roho yake na kuzungumza naye maneno ya upendo, maneno ya mapenzi kati yetu na Mungu wetu.
And you and I will enter the presence of God by fellowshipping with His Spirit and talking to Him the words of love. The words of love between us and God.
Ni wewe na Mungu.
It is you and God.
Kwa hiyo waimbaji, wahubiri, walimu, manabii wanakusaidia kwenda hapo.
So the singers and the preachers and teachers and prophets, they are helping to enter there. The sowers, the
Wapambaji waliokupamba wote walikuwa wanasaidia tu, lakini yanayotakiwa yako kule chumbani.
who decorated you, all of them, they're only helping. But what is needed, they are in the room.
Mlango wake unaitwa uzima, unaingia mwenyewe.
The door is called life. You enter there alone
Hebu sema nitaingia mwenyewe katika uwepo wa Mungu, nikapokee yale ambayo Mungu anataka.
and receive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa sababu ahadi ya wewe kuwa mwaminifu kwake hata kufanyia mwimbaji, hata kufanyia mhubiri, wewe kutubu ili kugeuka katika yale ambayo Muudhi Bwana wako.
The promise of being faithful to God, a singer won't do it for you. A preacher won't do it for you. For you to repent, to turn In what you're going against your Lord.
Hatafanya mhubiri, hatafanya mwombaji, hatafanya mwimbaji, hatafanya mziki.
A preacher will not do that. A preacher not do that for you. Not even a singer. Not even music.
Ni wewe.
It is yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yeye kukutuma, hata kutuma kupitia mhubiri.
For him to send you. Not through a preacher.
Yeye kukupa zawadi, hata kupa kupitia mhubiri.
For you to give you a gift. Not through a preacher.
Yeye kukupa mimba ili ukazae kitu cha utukufu wake, hata kubebeshea mimba kupitia mtu mwingine.
For you to give you pregnancy. So as you can deliver something for his glory. He won't make you pregnant through a second person.
Ni lazima uwe wewe mwenyewe katika uwepo wake.
It is must be you in his presence.
Sijui kama wananielewa hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hiyo ni dhabihu namba 1.
It's a first sacrifice.
Wewe uwe siku zote.
For you to be all days the servants of God.
Hawa watumishi wa Mungu wanafanya kazi kubwa sana, lakini wakusaidie wewe kuingia kwenye uwepo.
They do a great work, but only to help you, you to enter in the presence.
Na sisi wahubiri tunakusaidia kumjua huyo na kumfikia ili wewe uwe naye.
And as preachers, we also help you to know him and to enter to him. So as you, you can be with him.
Yako mambo ya kwako na Mungu.
There are things personal you and God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu
There are people,
huwa napenda kusema kwa Kiingereza inakuwa nzuri zaidi, sema Kiswahili inakuwa ngumu.
in English it sounds more better.
Some people fall in love with the preachers
Watu wengine huwa wanawapenda sana wahubiri
more than the Lord himself.
zaidi ya Bwana Mungu mwenyewe.
Some people fall in love with the musicians, with the song leaders, with the ministers of the gospel more than the Lord himself.
Watu wengine wanaingia wanampenda kimapenzi na wanamuziki na wale wanaoongoza na labda watumishi wa Injili zaidi ya kumpenda Mungu mwenyewe.
That is wrong.
Hiyo ni makosa.
Hao ni watumishi tu
They are only servants
wa kukuleta katika uwepo, halafu wewe ushirikiane na huyo Bwana.
to bring you to his presence and yourself to commune with that Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
That is number one.
Hiyo ni ya kwanza.
Biblia imesema wafanyao agano na mimi
The Bible says, those who made a covenant with me
kupitia dhabihu.
through the sacrifice.
Dhabihu namba 2 ni ya maisha matakatifu.
The second sacrifice, it is life. It is a holy life.
Hiyo nayo ni dhabihu.
That is also a sacrifice.
Kwa sababu kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu wakati mwingine ni gharama.
Living a holy life, pleasing before the Lord, sometimes it is costful.
Inaweza kukupotezea hata kazi.
It can even make you lose your own job.
Namkumbuka mtu mmoja alikuwa kwenye ngazi ya juu sana kwenye wizara ya fedha miaka fulani imepita kama 20 hivi.
I remember one person, he was in the very high rank in the Ministry of Finance few many years ago, like 20 plus years.
Kwa sababu ya uaminifu wake,
Because of his faithfulness,
kwa sababu ya uaminifu wake kuna mambo aliyakataa,
there are things he denied to do.
waziri wake hakupenda.
And his minister did not accept that.
Akashangaa tu ameshaondolewa
And he was taken away from his office.
kwa sababu ya kusimama katika uaminifu na Mungu.
Just because he stood upon faithfulness with God.
Hiyo ni dhabihu.
That was a sacrifice.
Hiyo ni dhabihu.
That is sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kabla hujaona mkono wa Mungu wa kukutetea, ni lazima Mungu aone dhabihu yako.
Before seeing a hand of God defending you, God has to see your sacrifice first.
Lazima Mungu aone dhabihu yako.
God has to see your sacrifice first.
Ninyi mlioko maofisini, ninaelewa kama mkuu wako ni fisadi, inaweza ikawa ngumu, kwa sababu angependa mshirikiane kumwibia mwajiri wenu, kuibia serikali.
For those who are in the office, if your elder person goes against the rules, it can be difficult for you to do that. Because he wants you to be part in that what he's doing. So as you can steal from your employer, so as you can steal from the government,
Utakapokuwa mgumu kwenye hilo,
when you become hard to do that,
tayari unaanza kuwa adui.
you now be an enemy to him.
Mambo utakayoyapata kabla Mungu hajakutetea, hayo yanaitwa dhabihu.
The things you receive before God defends you, that is God's sacrifice.
Ni lazima ukubali hiyo dhabihu.
You must accept the sacrifice.
Ni lazima ukubali huo moto upite kwenye maisha yako.
You must accept the fire to pass through your life.
Kabla Shadrach, Meshach na Abednego hawajapata vyeo ambavyo walikuwa hawajawahi kuviwazia, walipita kwenye moto.
Like Shadrach, Meshach, and Abednego, before they got their ranks, never thought they would have. They went through fire.
Wakukubali kusimama na mapenzi ya Mungu, hata kama iligharimu wao kutupwa kwenye moto.
Accept to stand with the wills of God. Even if it will cost to enter the furnace of fire.
Moto wenyewe haukuwaunguza.
The fire did not even burn them.
Kwa hiyo moto wowote hautakuunguza, lakini utatumika kuthibitisha kwamba wewe ni wa tofauti.
Any fire will not burn you. But you confirm you're a different species.
Huo moto utatumika kuthibitisha wewe ni wa tofauti.
It will make it to see, I mean that you're a different person.
Usiogope.
Do not fear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu wakati mwingine tuyaseme hayo, yanapotokea mtu anawahi kusema nimefanya nini, nimekosa nini kwa Mungu, Mungu yuko wapi?
Sometimes you do not say these things. When they happen, somebody says, what have I faulted before God? Oh, where is God?
Kabla hajakutana na wewe kwa ajili ya kukusaidia, ni lazima athibitishe moyo wako uko kabisa katika dhabihu.
Before he meets to defend you, he must confirm your heart that it is surely in his sacrifice.
Ni dhabihu ya kufa msalabani ili kuyapata maisha yako tena msalabani.
It is a sacrifice of dying in a cross so as to get your life again in the cross.
Kwa hiyo kabla ya ufufuo lazima kuna kifo, kifo cha msalaba.
Before resurrection, there must be death. The death on the cross.
Wangapi wananielewa?
How many of us understand that?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Maneno mabaya eh?
They're bad, bad words.
Si vizuri tuambiwe hayo.
It's not good for us to be taught these things.
Mbona hamfurahii sasa kama ni mazuri?
If they are good, why are you not even happy, even clapping your hands?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini mimi nitaendelea tu kukandamiza.
But I'll keep on insisting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Basi wakati huu kwa sababu ya muda, ngoja nimalizie kipengele kimoja.
Because of our time, let me finish or sum up with one part.
Dhabihu namba 3 ni dhabihu ya matoleo.
The third sacrifice, it is a sacrifice of offering.
Tutaendelea kipindi kingine.
We'll continue the next session.
Iko dhabihu ya matoleo.
There is a sacrifice of giving.
Ni muhimu kuelewa Mungu anafanya kazi yake mwenyewe,
It's important for us to know God does his own work,
lakini hutumia watu.
but he uses people.
Hata siku ile alitaka walishe maelfu,
The day he wanted to feed thousands,
lakini alitaka kitu kutoka mikononi mwa wanafunzi.
he wanted something from the hand of the disciples.
Akawaambia walisheni ninyi, ingawaje walikuwa navyo vichache.
He said, you feed them. They only had few.
Kwa hiyo akitaka kujenga kanisa anasema lijengeni ninyi.
If he wants to build a church, he says, you build a church.
Akitaka mfanye uinjilisti fulani una gharama ya mamilioni, anasema fanyeni ninyi.
When he wants to do a certain evangelist, it has million costs. He says, you do it.
Unaweza ukasema iko wapi hiyo hela?
You can say, where is it? Where is the money?
Lakini Mungu atafanya.
But God is going to do it.
Nakumbuka siku moja tulikaa pale
I remember one day, we were seated there.
nikiwa nawaambia wapendwa,
I was telling the beloved
pale ninapokaa
that where I stay,
mwenye nyumba amesema anatupa miezi 9
the landlord has said he's giving us only 9 months
nitoke.
that I should leave from the house.
Sasa kwa sababu hiyo
Now, because of that,
naomba jamani tuanze ujenzi.
kindly can we begin the building?
Mmoja wa wajumbe,
One of the members,
kwa sababu pia alikuwa na nguvu,
because he also had power,
aliposema wengine hawakusema chochote.
others did not say anything.
Alisema hayo mamilioni tutayatoa wapi mchungaji?
He said, where are we getting this million of money, Pastor?
Tutatoa wapi?
Where will we get it?
Basi mimi nikawaambia ninyi kuwa viongozi haimaanishi ninapowaita maana yake ninyi ndio mtakaotoa hizo hela.
I said, you being leaders, that you are the ones to give this money.
Kesho ilikuwa ni Jumapili, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, nikasema Jumatatu tunaanza kujenga,
Tomorrow, it was a Saturday, a Sunday, Monday. I said, on Monday, we will start building
kwa sababu sio sisi tunaojenga.
because it is not us who build.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Uelewe katika mazingira ya namna hiyo
Understanding this kind of circumstance,
wote, kwa sababu wamesema tutapata wapi hizo milioni, maana yake walikaa pembeni.
because they all say, where are we getting this money? It means they stayed aside.
Nikawa mwenyewe, lakini niliendelea kujenga.
I was just myself, but I kept on building.
Baadaye mmoja mmoja anakuja anasema, mchungaji, pesa zinatoka wapi?
Later, one by one, they came. Where are we getting the money, Pastor?
Naambia, niliwaambia Mungu anajenga.
I said, I told you, God is building the house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na nawaambia ukweli, walikuwa wanakuja watu sio waumini wa hapa.
Not even beloved from this church.
Kipindi kile mfuko wa simenti ni shilingi 4,000.
The one pack of cement was 4,000.
Lakini mtu anakuja na bahasha 200,000.
Somebody will bring 200 shillings.
Kwa wiki wanakuja wawili.
In a week, there will come two people.
Unafikiri shughuli yangu ya kujenga inakuwaje? Ilikuwa rahisi tu.
The issue of building was a bit easy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Unajengaje utushirikishi?
You build it, you don't even concern us.
Unaona wanadamu tunavyokuwa wakati mwingine.
You see how men we just behave sometimes.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nawashirikisha namna gani? Nimewashirikisha kwenye kikao.
I told you in the meeting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo napenda wana wa Mungu tuelewe kuna kitu kinaitwa dhabihu.
I want us to understand there is something called a sacrifice.
Na Mungu huwa anafanya yeye, lakini anataka wewe ukubali tu kushiriki kwa kile kile ulichonacho mkononi.
And He does. He wants you to accept to be part in what you have on your hand.
Wala Mungu hakutaki ukakope.
He does not even want you to go and loan.
Anataka utoe hicho ulichonacho.
He wants you to give what you already have.
Tena sio chote, sehemu.
Just part of it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu tusipokubali sisi wenyewe kutumika, kazi itafanyikaje?
If we won't accept to be used ourselves, how will the work be done?
Biblia inasema watahubirije wasipopelekwa?
The Bible says, how will they preach if they won't be sent?
Na mimi naongeza, watapelekwaje kama hatutatoa?
How will they go if we won't give?
Watapelekwaje kama hatutawaombea?
How will they go if we won't pray for them?
Hii huwa naita miguu miwili ya hizo huduma tano: maombi na utoaji.
I call these two legs of these fivefold ministries, prayer and giving.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
The fivefold ministry will never move
Huduma tano haziwezi kwenda
unless there are people who pray
ni mpaka pawe na watu wanaoziombea na kuna watu wanaotoa kwa ajili ya hizo, kwa kutoa kwa ukarimu kabisa.
and there are people who give generously. Bwana Yesu asifiwe sana.
And praise the Lord.
Naomba tusimame.
Shall we arise on our feet?
Nimechagua leo nikufundishe tu, lakini naomba utokee kwenye vipindi vyetu katikati ya wiki,
I have chose today to teach you. Please come to the middle of the week services.
kwa sababu mafundisho yanachukua muda mrefu kulikoni kuhubiri.
That teaching, they take a long time, more than even preaching.
Lakini tukihubiri wakati mwingine hatuendi point on point ili uweze kuelewa.
But when we preach, some other time, we don't go point by point so as you can understand.
Kwa hiyo ukuaji wako wa kiroho hauwezi ukawa mzuri sana wakati mwingine,
So for your spiritual growth, it cannot be very well sometimes, because many times the preachings,
kwa sababu mara nyingi mahubiri yana lengo ya kuamsha tu imani yako kwa ajili ya muujiza, lakini mafundisho yana malengo kufundisha
it is just to raise up your faith, just for your miracle. But the teachings, it is to teach you
kuweka jiwe juu ya jiwe.
so as to put a stone upon a stone.
Sasa hatuwezi kufanya hivyo Jumapili, muda wetu ni mdogo.
We can't do that on Sunday. Our time is very short.
Na wasihi wana wa Mungu, njoo Jumanne,
I am beseeching you, men of God, kindly come on Tuesday
njoo Alhamisi.
and kindly come on Thursday.
Nyosha mikono yako miwili juu, alafu sema na Mungu wako.
Just raise your two hands. Just talk to God.
Sema na Mungu wako.
Just talk to God.
Kama kuna wakati umewahi kuahidi kitu, hata ukiwa peke yako, mwambie Mungu nisamehe, na sasa nitachukua hatua.
If there's a time you have made a vow before God, even if you are alone, tell God, forgive me. And now I am going to take a step.
Usinikasirikie wala usikasirikie kazi za mikono yangu.
Do not be angry at me. Don't be angry at the work of my hands.
Kama kuna kitu Mungu amewahi kukuambia lakini hukufanya, mwambie Mungu nisamehe.
If there's something God has ever said to you, but you never did it, tell God, forgive me.
Mungu nisamehe, nitakifanya.
Tell God, forgive me. I am going to do it.
Kama kuna jambo Mungu amekuwajibisha nalo, amesema wewe ndio ufanye, lakini hujafanya, mwambie Mungu nisamehe, sasa nitafanya.
If there is something God wants you to do, He has said you should do that, but you did not do it. Tell God, forgive me. Now I am going to do that.
Naamini nitaishi chini ya mbingu zilizo wazi, kwa sababu hiyo ni haki yangu ya kiagano.
I believe I will live upon the open heaven, because that is my covenant right.
Hiyo ni haki yangu ya kiagano.
It is my covenant right.
Sema na Mungu wako wakati huu.
Just talk to your God right now.
Sema na Mungu wako wakati huu.
Oh, just talk to your God.
Sema na Mungu wako wakati huu.
Just talk to your God.
Sema na Mungu wako wakati huu.
Just talk to God.
Sema na Mungu wako wakati huu.
Just talk to God right now.
Sema na Mungu wako wakati huu.
Oh, just talk to God.
Sema na Mungu wako wakati huu.
Just talk to God right now.
Yes.
Deal.
Kuna mtu amekuja hapa.
Somebody has come to our midst.
You have sharp pains.
Una maumivu makali.
Hebu njoo. Geukia huku. You have sharp pains here.
Una maumivu makali sana.
Here.
Mahali hapa.
Kutoka hapa mpaka hapa.
From your neck to your waist.
Katika mwili wako mgongoni.
Upon your back.
Kwenye mgongo toka kiuno.
From your waist.
Kutoka shingo mpaka kiuno.
From your neck to your waist.
There is sharp pain.
Unasikia maumivu makali sana.
Just come to this altar.
Wewe njoo madhabahuni hapa.
This is connected with the will of God.
Hii imeunganishwa na mapenzi ya Mungu.
When you didn't do what God wanted you to do,
Ni pale ambako hukufanya ambacho Mungu alitaka wewe ukifanye.
that's The reason why.
Ndiyo sababu umepata maumivu makali.
If you decide to do
Kama ukiamua kufanya
what God is telling you to do,
ambacho Mungu anakuambia ukifanye, hayo maumivu hayatakuwa tena, na hiyo shida imekomeshwa leo.
the pains are no more and the problem is no more. Someone here ana maumivu na anatokwa na damu kwa namna ambayo anashindwa kuelewa.
Kuna mtu mwingine hapa, you have also pain and you're bleeding in a way you don't even understand, and you are a woman.
Wewe ni mwanamke, katika ile hali yako ya kawaida kuna kitu cha ziada.
In your monthly period, something extra is happening.
Hata unapofanya namna hii unaona ni kama vile kuna uvimbe.
Even when you hold upon your waist, it's like there is something has swollen.
Wewe njoo,
Just come forward.
wewe njoo.
Just come.
The hand of the Lord is upon you.
Mkono wa Mungu uko juu yako.
Just come. Don't lose the opportunity.
Usipoteze fursa hii, wewe njoo tu.
Don't lose the opportunity.
Njoo tu, usipoteze fursa hii.
Don't lose the opportunity.
Fursa hii isikupite.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu tunyooshe mikono yetu miwili juu.
Just raise your two hands.
Wako watu wala sio mmoja,
There are people, not even one.
tuko wengi ambao tunafanya kazi lakini hatuoni matokeo.
We are many of us that we work. We don't see the profits.
It's like you are struggling.
Ni kama unang'ang'ana kwenye kazi yako.
Ni kama unasukuma jiwe, mwamba mkubwa ambao wala hausogei.
It's like you're pushing a rock, a very big rock that is not even moving.
Bwana anataka afanye kitu kwenye maisha yako.
God wants to do something in your life.
Ukiwa umenyosha mikono yako miwili hivyo hivyo, ukiwa umenyosha mikono yako miwili hivyo hivyo, sema maneno haya: E Mungu Baba, kwa sababu ya agano lako na mimi kupitia Yesu Kristo, mimi naamini niko chini ya mbingu zilizo wazi na kibali chako kiko juu ya maisha yangu, na damu ya Yesu inanena mema juu yangu.
When your hands are raised, when your hand are raised,
Bwana, niko tayari kutembea katika mapenzi yako. Na wewe Mungu likumbuke agano lako ukalitimilize juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, sio hawa tu, wewe huko. Hiyo ni kwa ajili yetu wote hapo.
raise your two hands.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Raise your two hands.
Demand from God kwamba kuanzia leo kila unachofanya ni lazima kifanikiwe, kwa sababu wewe kwanza iko huduma ya malaika juu ya maisha yako.
Mwambie Mungu that from today, whatever you do, it must prosper. Because first you, there is angelic ministry in your life.
Malaika wameagizwa kukuhudumia wewe
They are commanded to come and serve you
uliyeokoka.
who you are born again.
Watahudumia biashara yako, watahudumia nyumba yako, watahudumia watoto wako, watahudumia ofisi yako, watahudumia ofisi yako.
They will serve in your business. They will serve in your house. They will serve to your children. They will serve in your office. They will serve in your office.
Rikatoria makunda na ramayende ribosa kana ramayanda.
Zitana mashatorobabosika. Yenderemomoyantorobabosika.
Yuko mtu alikucheka, alikucheka sana.
Somebody else laughed upon you. They mocked you by laughing.
Tutaona kama utafanikiwa.
You see if you prosper.
Na kwamba hivyo vicheko hukuviona kwa macho, maana ni vicheko vilivyofanyika kwa uchawi.
It's like those laughters, you did not see them by your eyes because they are witchcraft laughters.
Lakini Bwana anasema na mimi, hao hao waliocheka wakiwa wanawanga dhidi ya maisha yako, hao hao watalia wanapoona Mungu anatenda.
But the Lord is speaking to me. Those who laughed when they were witching your life, they will also weep when you see God doing in your life.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
The Lord will do a dangerous thing.
Mungu anafanya jambo la hatari sana.
The Lord will do a dangerous thing.
Atafanya jambo la hatari Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Kila anayetamper na hatima ya mtu huyu, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma upanga kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Whoever is tampering with your destiny, I am sending fire. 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 In the name of Jesus of Nazareth. In the name of Jesus of Nazareth.
Rikatoria mando na ramayende, anderebekosha kana ramayende, robo siketerebekosinda, yakana ramayende rebekamailabo.
Zitaramayantorobossika. Yendererebosakarababashana. Yekerebobosika. Jinamayantorobobosikarama.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Maumivu yakome. Neema ya Kristo ikawe juu yako. Yes. In Jesus name.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sogea, sogea, sogea.
Katika jina la Yesu.
Mnaweza mkarudi. Kama umekuja una shida ya kiafya yoyote, njoo.
You can just go. If you have any health challenge, just come forward.
Nyosha mikono yako miwili juu. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Come out!
Kwa jina la Yesu.
Come out!
Kwa jina la Yesu.
Come out!
Kwa jina la Yesu.
Pepo. Pepo uliyekuja kwa namna ya uvimbe. Pepo uliyekuja kumtesa mwanamke huyu. Na kuamuru ng'oka. Toka!
I never your side.
Toka cha maisha yake. Toka cha maisha yake. Kwa jina la Yesu. I command fire. Fire on you.
Lord, please hear my heart's cry.
Fire on you. Fire on you. Fire on you. Fire on you.
Desperately waiting to be where you are.
Fire! Kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka. Umeshafunguliwa.
Across the hottest desert, I travel near or far for your glory.
Gloria basiketerebeko shanta. Rikatarababu siketerebeko shanta. Shakanta na ramainda. Roma shakana ramainda.
I'll do anything just to see you,
Rikatarabakosinda. Shakanta na ramainda. Rabasiketerebeko shanta. Rikatarababu siketerebeko sinda.
to behold you as my King, for your glory.
Rikatayarabakosinda. Andarababu shakana ramainda. Rakentene ramainta. Anterebeko shakana ramainda.
I will do anything just to
Sogea.